Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Area ya Eastleigh hapa Nairobi, area ya Old Town pale Mombasa, tunajua ya kwamba yale maneno tumetenda itakuwa nguvu kidogo kwenu, kwa sababu mtu hawezi kufanya vile amezoea na vile hufanya kila siku. Ni lazima tulinde Wakenya pahali popote walipo.
Wakazi wa maeneo ya Eastleigh jijini Nairobi na Old Town mjini Mombasa nchini Kenya hawataruhusiwa kutoka katika maeneo hayo katika kipindi cha wiki 2 zijazo kuanzia leo usiku kufuatia maambukizi ya korona kuzidi katika maeneo hayo.
Kinachosikitisha, wabunge wengi wametoka kwenye shughuli yao muhimu waliochaguliwa kuifanya na kuja kuwa wazururaji Dar es Salaam, na tena wengine wakiwa sio wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Narudia tena, masaa 24 baada ya hapo tusilaumiane, tutakukamata kama tunavyokamata machangudoa wanaozurura usiku barabarani.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nchini Tanzania Paul Makonda awapa saa 24 wabunge walioko mjini Dar es Salaam kurejea jijini Dodoma, la sivyo watakamatwa na kuchukuliwa hatua. Upinzani umepokeaje?
Kwanza hana mamlaka hayo, sio kiongozi wa bunge, yani hana mandate ya kutoa oda. Kwa mujibu wa katiba, mtu yeyote anaweza kwenda mahala popote, hana mamlaka yoyote ya kuoda hicho kitu. Kwa hiyo ni kauli ya kipuuzi na watu wampuuze tu.
Mashirika ya kutoa misaada yatiwa wasiwasi kuwa hali ya kibinadamu huenda ikazorota katika mataifa yenye mizozo kutokana na janga la korona.
Utabiri wa hali ya hewa kwa sasa hivi unaonyesha kwamba mvua nzito ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika maeneo mengi nchini itaendelea kuanzia leo tarehe 6 hadi tarehe 10. Kwa maana hiyo ndiyo tahadhari ambayo tumeitoa hivi karibuni.
Na zaidi ya watu 190 wamefariki dunia nchini Kenya tangu msimu wa mvua uanze, huku idara ya utabiri wa hali ya hewa ikionya mvua zaidi zinatarajiwa.
Kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdullah. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ametetea jinsi serikali yake inavyosimamia na kushughulikia mlipuko wa virusi vya korona. Akijibu maswali bungeni kuhusu jinsi serikali ya Uingereza ilivyoshughulikia janga hilo, Boris ameonyesha kusikitishwa na kufadhaishwa jinsi baadhi ya vitengo mbalimbali vya serikali vilivyoshughulika na janga hilo. Katika msururu wa maoni ya kukosoa, kiongozi mpya wa upinzani nchini Uingereza Keir Starmer amesema kuwa serikali ya Boris Johnson ilichelewa kuweka vizuizi ili kuzuia kusambaa kwa COVID-19, kupima watu na kutoa vifaa vya kinga. Hata hivyo, amesema sasa kuna mfumo mzuri wa upimaji. Rais wa Urusi Vladimir Putin anafanya kikao kwa njia ya mtandao na viongozi wakuu wa serikalini pamoja na wa majimbo ili kutafuta mwafaka kuhusu kuondolewa kwa vikwazo vilivyowekwa nchini humo kama njia ya kudhibiti maambukizi ya COVID-19. Katika hotuba yake ya ufunguzi, Rais Putin amesema kuna mambo mengi yanayofaa kutiliwa maanani.
Нельзя забегать вперед. Любая неосторожность.
Hatuwezi kufanya mambo kiholela. Aina yoyote ya uzembe na utepetevu unaweza kuleta hasara kubwa, hasa katika kuondoa vizuizi hivyo. Matokeo ya uzembe kidogo tu unaweza kusababisha vifo na matatizo ya kiafya kwa watu wetu. Kwa hiyo uamuzi wowote tutakaopitisha lazima tufikirie kwa makini sana. Hilo tusisahau hata kidogo.
Давайте никогда не будем об этом забывать.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ripoti kutoka Ujerumani zinasema kwamba majimbo 16 yamekubaliana na pendekezo la kansela Angela Merkel kwamba watarudisha vikwazo vilivyowekwa ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona, kama kuvilegeza kutaibua tena mlipuko wa virusi hivyo. Eneo lolote litakalokuwa na maambukizi ya watu zaidi ya 50, basi watu 1000 watalazimika kusalia nyumbani, lakini bado wataendelea na ushauri wa kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima mpaka tarehe 5 mwezi Juni, huku maduka yakiendelea kufunguliwa. Merkel anatarajiwa kutoa tamko lake rasmi baada ya kufanya mkutano kwa njia ya video na viongozi wa majimbo hayo. Kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa cha Afrika cha Center for Disease Control and Prevention kimesema kuwa jumla ya watu 48,022 tayari wamekwisha ambukizwa virusi vya korona barani Afrika. Takwimu hizo zinajumuisha idadi ya vifo zaidi 1,900 huku watu 19,000 wamepona kutokana na virusi hivyo. Lakini mpaka sasa nchi ya Lesotho inayopakana na Afrika Kusini haijaripoti mgonjwa yeyote wa COVID-19. Ifuatayo ni taarifa ya mwandishi wetu Yusuf Mazin.
Rais wa Madagascar Andry Rajoelina anasema nchi yake imeanza kushirikiana na watafiti wa nje ili dawa inayodaiwa kutibu ugonjwa COVID-19 iwe kwenye mfumo wa sindano. Dawa hiyo ya maji ya mitishamba iliyogunduliwa nchini humo kwa sasa inatumika kwa njia ya kunywa na inahifadhiwa kwenye chupa maalum. Umoja wa Afrika umewasiliana na serikali ya Madagascar kuhusu ufanisi na usalama wa dawa hiyo ambayo mpaka hivi sasa haijapimwa na kuthibitishwa kisayansi. Tayari nchi kadhaa za Afrika zikiwemo visiwa vya Komoro na Tanzania zimeanza kuiagiza dawa hiyo. Wakati huo huo, madaktari 34 katika nchi ya Nigeria wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona, kwa mujibu wa chama cha madaktari katika nchi hiyo yenye visa zaidi ya 2900 vya korona, 481 wakipona. Tayari daktari mmoja amekwisha poteza maisha.
Na hatimaye katika taarifa nyinginezo ni kwamba huko nchini Burundi zaidi ya wanachama 60 wa chama kikuu cha upinzani cha Burundi wamekamatwa kwa tuhuma za mashambulizi na kusababisha fujo dhidi ya chama tawala cha CNDD-FDD wakati nchi hiyo inaelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi huu wa Mei. Polisi nchini humo wanasema kuwa wanachama wawili wa chama tawala cha CNDD-FDD wameuawa na wengine 14 wamejeruhiwa katika mashambulizi wanayodai yametekelezwa na wafuasi wa chama cha upinzani. Katika fujo hizo, polisi wanasema wafuasi 8 wa upinzani pia walijeruhiwa. Wakati huo wa kampeni kuelekea uchaguzi mkuu, pande hizo mbili zimekuwa zikishambuliana katika sehemu tofauti za nchi hiyo, huku wakitumia silaha za jadi kama vile mapanga na mishale. Lakini msemaji wa chama cha CNL amesema wameshtushwa na kukamatwa kwa wanachama wao na kuelezea kitendo hicho kama upendeleo kutoka kwa maafisa wa usalama. Hii ni BBC.
Area ya Kawangware, na pia tunaangalia ni area zingine, na tukiona virusi imezidi hizo area, ni lazima tunafanya vile tumefanya na hapa na area za Eastleigh na Old Town Mombasa. Kwa hivyo
Mbona mitaa hii ya Eastleigh, Nairobi na Old Town Mombasa imechukuliwa hatua? Unaweza tufafanulia zaidi?
Na bila shaka katika kutangaza hayo, waziri wa afya Mutahi Kagwe amesema kwamba serikali imechukua hatua hizo kufuatia ongezeko la watu walio na virusi vya korona katika maeneo hayo kupanda kwa asilimia 50. Pia serikali ilikuwa imetaja kuwa na wasiwasi kutokana na mienendo ya wakazi kutozingatia sheria za kuepukana na kusambaa kwa korona. Itakumbukwa pia kuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho alikuwa ameteta kuwa mila na desturi za mji wa kale kule Old Town zinakiuka sana zile sheria za kupambana na COVID-19, ya kwamba jamii hizi zinaishi pamoja, zinakula pamoja, kuna utangamano mwingi. Sawia pia na jamii ambazo zinaishi Eastleigh ambao wengi ni wa kutoka jamii ya Wasomalia. Kwa hivyo tabia hizi za kuwa pamoja sana ndio ambazo zimetuma serikali ama imepelekea serikali kuchukua hatua hizo. Hebu tumsikize tena Waziri Kagwe.
Tunawasihi watu tafadhali tufuate sheria, kwa sababu hatutaki kuona watu wakikufa wakiwa nyumbani kwa sababu wanaogopa kupelekwa quarantine. Tafadhali, tafadhali, ukiwa mgonjwa, ukijisikia unasikia ugonjwa, tafadhali nenda hospitali, kwa sababu mgonjwa yeyote lazima alindwe na akiwa ni mama analindwa na mzee, akiwa ni mzee analindwa na mama, basi na yeye pia atapata virusi.
Na hali ya madereva wa malori aina ya trela ingali na utata hasa katika mataifa ya Afrika Mashariki. Je, wakuu hapo wamezungumza chochote kuhusiana na hili?
Na bila shaka ni sekta kubwa hiyo ya usafiri wa matrela ambayo yanatoka Mombasa yanaingia nchi mbalimbali. Na kwa hivyo kuhusu hali ya madereva wa matrela, sheria mpya ni kuwa madereva watatakiwa kuwa na vyeti maalum ambavyo vitaonyesha kuwa tayari hawana virusi vya COVID-19. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba serikali imeelekeza kwamba dereva na hata mataniboi waelekee katika kufanyiwa uchunguzi huo. Hii ni katika juhudi za kuweka vizuizi vya kuenea kwa korona. Waziri wa usafiri wa umma Bwana Macharia pia alitangaza hayo.
All truck drivers leaving, for example, our country, going to the neighboring countries, have to be tested at least 48 hours before they leave Nairobi or Mombasa.
Madereva wote wa malori wanaotoka kwa mfano nchini yetu Wakielekea nchi jirani watafanyiwa vipimo angalau masaa 48 kabla ya kuondoka Nairobi au Mombasa.
That is important because by the time they get to Malaba, they have to show a certificate that they are COVID-19 free, and that will be mandatory.
Hii ni muhimu kwa sababu kitambo wafike Malaba lazima waonyeshe cheti kwamba hawana ugonjwa huu wa COVID-19 na hii ni lazima.
That also applies to drivers coming from other regions like Uganda.
Hili pia litahusu madereva wanaotoka maeneo mengine kama vile Uganda na Rwanda.
That also applies to drivers coming from other regions like Uganda and Rwanda.
Wakifika mpakani na Kenya lazima waonyeshe cheti hicho kinachoonyesha hawana ugonjwa wa COVID-19 kabla ya kuruhusiwa nchini.
When they get to the border with Kenya, they must produce a COVID-free certificate before they are let into our country.
Shukran sana Ann Ngugi. Lakini msikilizaji, kama tulivyotaja, eneo la Eastleigh Nairobi ni eneo ambapo shughuli nyingi za biashara hufanyika. Ibrahim Hussein ni mwenyekiti wa wafanyabiashara eneo hilo na anaeleza alivyopokea habari hizi.
Labda ni mapema zaidi kuongea juu amri ya serikali kwa sababu kuna huduma zingine ya muhimu kama benki, maduka ya dawa, maduka ya kununua chakula, kuna mahospitali. Kwa hivyo tunaongojea kupata habari zaidi, na najua hii watu ambao wamejitokeza ni watu ambao sisi tulihimiza kuambia, tafadhalini mjue hali yenu ya afya, na nina hakika kama ingefanywa huko Mathare, Kibera, sehemu yoyote ya ile ambao ina watu wengi, ingetokea namba kubwa hata kuliko hii. Lakini hata hivyo serikali labda ina bila shaka ina nia safi ya kuhakikisha ya kuwa hii ugonjwa inakomeshwa, na sidhani ni nia ya serikali kutesa ama kuharibia watu biashara. Kwa hivyo ningesema hivi, wacha tuponde hii maneno tuone vile itawezekana.
Naam, huyo ni Ibrahim Hussein ambaye ni mwenyekiti wa wafanyabiashara eneo la Eastleigh. Karo.
Naam, mataifa mengi duniani yameanza kulegeza masharti yao licha ya kuwa ugonjwa huu wa COVID-19 bado upo, licha ya kwamba tunaona saizi taarifa za hivi karibuni kwamba Kenya ina kaza baadhi ya zile kamba ambazo kwa zinalegeza Eastleigh na eneo hilo la Mombasa lilotajwa la Old Town ambapo saizi ni marufuku kutoka eneo hilo kwenda kwingine. Lakini je, ni vipi shughuli za kiuchumi zinavyoweza kuendelea katika mataifa ya Afrika na wakati huo huo pia kujikinga na maambukizi ya korona? Unahisi ni mapema mno kwa serikali kulegeza kamba? Umeathirika wewe msikilizaji wetu kiuchumi au katika kujipatia kipato, umesimamishwa kazi au unapata ugumu wa kuweza kupata riziki yako ya kila siku? Unaweza kusema nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambapo unaweza kutuachia maoni yako na pia nambari yako ya simu. Tukipata nafasi, bila shaka tutakupigia simu. Na kuyajibu maswali yako tunaye mchambuzi wa masuala ya kiuchumi kutoka nchini Kenya, James Shikwati. Bwana Shikwati, habari ya jioni.
Habari dada, tuko salama, tuko salama hapa tu.
Salama, wewe je?
Sasa ni mambo ya kafyu kuhakikisha kwamba tuko kwenye mitaa, kuingia kwa nyumba sasa, ili polisi wasiturukie.
Naam. Una robo saa ya kufanya hivyo kabla hujaanza kuvurumishwa marungu. Bwana Shikwati, uchumi umeathirika kwa kiwango gani? Pengine tuanzie hapa nchini Kenya kabla ya kuangalia picha pana ya Afrika Mashariki. Uchumi umeathirika kwa kiasi gani tangu janga la korona lilipoanza na serikali kuanza kutangaza amri kwa mfano kama hiyo ya kutotoka nje au sitisho la shughuli katika baadhi ya maeneo?
Uchumi umeathirika kwa karibu 80% kwa sababu tukumbuke kwamba kazi mingi ya kiuchumi ya Afrika huwa ni ya rejareja, wafanyabiashara wa rejareja, na tena utapata huwa mambo ya tourism, kupata wageni wa kuingia na kutoka. Sasa unapata zote zimefungwa, ndege hazitembei, inakuwa vigumu wenye vioski kuweza kuuza chakula na watu kutembea kutoka mashambani kuja miji mikubwa kama hapa Kenya. Umeona Nairobi imefungwa, sasa hata inakuwa vigumu sana. Kwa hivyo imeathirika pakubwa, watu hawana kazi, wako manyumbani, na ni wachache tu wa kampuni kubwa kubwa ambao bado wako kwenye mishahara.
Naam.
Wengi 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 kabisa sasa hivi wanatumia ile tunaita family network, kuongea na mwenzako akutumie angalau hela kiasi ya kuweza kujikimu kimaisha.
Na nchi nyingi za Afrika ndio zile zinazotajwa nchi maskini ama nchi ambazo zinaendelea, na bila shaka kama ulivyotaja, uchumi umeathirika kwa karibu 80%, na ndiposa pengine tumeona nchi kama Uganda na Rwanda zikijaribu kulegeza masharti ya maamri ambazo kwa wamezitangaza na kuruhusu baadhi ya sekta kuanza kufungua polepole au baadhi ya maeneo kuanza kufanya shughuli zao.
Lakini pia kuna wasiwasi pale kwamba ndio uchumi lazima uendelee, la sivyo mambo mengi yataporomoka. Ni wapi tunapochora mstari kati ya kuweka maslahi ya kiuchumi kuyapatia kipaumbele na janga hili la afya?
Nadhani serikali za Afrika kila kitu wanafanya ni kujaribu kuelewa ugonjwa huu unasambaa namna gani, na vile nikitoa mfano kama wa traffic, kama wewe ni dereva unaambiwa hakikisha unafuata hali ya mataa, una keep left, una keep right. Sasa ukielewa vile ugonjwa unavyosambaa, serikali zinaona basi tunaweza tukaweka mikakati fulani, watu wavae maski, watu waweke ile tunaita distance. Wakifuata hiyo sheria basi tunaweza tukawaruhusu kuendelea na biashara kiwango fulani, lakini under ile supervision fulani. Kwa hivyo hili linatokana na kujaribu kuelewa vile ugonjwa wenyewe unavyo tembea ama kusambaa kutoka kwa binadamu kwenda kwa mwingine, kwa sababu ukweli ni kwamba tukiendelea kufunga hivi itakuwa vigumu sana uchumi kufufuliwa, sababu huwa tunategemea zile nchi za nje na zile nchi pia zinazo matatizo. Kwa hivyo lazima tutafute mbinu zetu sisi wenyewe.
Naam, Bwana Shikwati, endelea kuwa kwenye laini ya simu, tutarejea kwako muda si mrefu.
Basi tunasonga mbele, tunaelekea nchini Tanzania ambapo bunge la nchi hiyo limetangaza mabadiliko ya ratiba ya vikao vya bunge vinavyoendelea huko jijini Dodoma. Ratiba mpya iliyotolewa inaonyesha bunge linaweza kuvunjwa mwishoni mwa mwezi huu, tofauti na ilivyopangwa awali kuisha mwishoni mwa mwezi wa 6. Hivi sasa basi tunaungana na mwandishi wetu Abubakar Famau ambaye yuko jijini Dodoma. Famau, yupo unanisikia? Je, haya mabadiliko yamethibitishwa na yana maana gani hivi?
Naam, haya mabadiliko ya ratiba ya bunge yamethibitishwa na spika wa bunge jioni ya leo. Na kikubwa ni kwamba yanaonyesha kwamba sasa hivi miongoni mwa hatua ambazo zimechukuliwa na bunge la Tanzania kuhusiana na kukabiliana na janga la corona, basi hii pia inaweza ikawa ni mojawapo ya zile hatua, kwa sababu mwanzo kulikuwa na vilio au mapendekezo kutoka kwa wabunge na wadau mbalimbali kwamba bunge basi liahirishwe, lakini wakasema haiwezekani kuahirisha bunge. Lakini sasa inaonekana kikubwa ambacho kinaweza kufanyika ni kubadilisha ratiba na kwenda kwa kasi kiasi fulani ili bunge liweze kuahirishwa mapema kwa muda wa mwezi mmoja. Lakini spika wa bunge amesema hii ratiba sio ya moja kwa moja, inaweza ikabadilika wakati wowote kama anavyozungumza yeye mwenyewe.
Waheshimiwa wabunge, ratiba ya bunge ambayo tumeitoa inayomalizika tarehe 28 29 hapo bado ni tentative. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi sana. Tunavyokwenda kama mtakavyoona ratiba yetu karibu ni ya 5 toka tumeanza mkutano huu, ni kwa sababu kuna mambo mengi sana ya kurekebisha. Kwa hiyo kunaweza kuwa na tofauti kidogo huko mbele tunakoenda, lakini inatoa mwanga wa jinsi ya kufanya kazi.
Famau, je, wabunge wenyewe wamepokea vipi mabadiliko haya?
Naam, baadhi ya wabunge ambao nimezungumza nao jioni ya leo wanaonekana kuridhia kabisa na mabadiliko haya. Wanasema alimuhimu ni kwamba itakuwa haijaathiri kitu chochote, yaliyopangwa kujadiliwa na kupitishwa atakuwa amepitishwa, na hivyo haina tatizo lolote. Na hapa tuwasikie wao wenyewe wanavyosema.
Naitwa Marwa Rioba Chacha, ni mbunge wa jimbo la Serengeti. Kwanza, hakuna sababu ya kujadili bajeti kwa muda mrefu, hakuna complication nyingi, ni faraja na unaokoa fedha za wananchi. Kukaa muda mrefu natumia pesa nyingi, kitu ambacho mngejadili hata siku moja. Kupitishwa tunaondoka, kwa sababu utakuwa umeokoa kodi ya wananchi ambao tungekaa hapa muda mrefu tungeitumia, lakini pia utapata nafasi sasa ya kwenda majumbani.
Kwa miaka mingine au miaka inayokuja kwamba itawezekana basi bajeti ya nchi kujadiliwa kwa muda mfupi zaidi tofauti na ilivyokuwa.
Yeah, inawezekana kabisa kwa sababu hii ni precedence ambayo tumeset, lakini pia itategemeana na maamuzi ya wakati huo. Kila jambo lina wakati wake. Kulikuwa na ile threat, watu kutishwa, watu kuhofishwa kwamba kuna corona, lakini we are here. Mimi unaniona niko comfortable. Yeah.
Naitwa Cosato Chumi, mbunge wa jimbo la Mafinga mjini. Tunaendelea sisi na shughuli zetu hapa bungeni pamoja na hili janga la corona.
Lakini kama ambavyo tumemsikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwamba pamoja na janga hili lazima tukabiliane nalo, kila watu kwa nature yao watakabiliana nalo kwa jinsi ilivyo. Kwa mfano, jinsi wanavyokabiliana nalo Spain au Amerika ni tofauti na sisi kutokana na mazingira yetu na mifumo yetu ya maisha. Kwa vivyo hivyo hata bunge tunaendesha kutokana na mazingira yetu, na ndio maana tunazingatia hiyo social distance, tunachukua tahadhari. Utaona kwa mfano jengo hili linaingia watu zaidi ya 395, lakini sasa hivi wanaingia 150, wengine wanatumia ukumbi wa Msekwa. Kwa hiyo yoyote kadi ya hali itakavyokuwa inaenda, kama alivyosema Mheshimiwa Rais, na sisi kama bunge, kama taasisi ambayo ni muhimu hasa wakati wa bajeti, tutajienenda kulingana na mazingira, na ndio maana Mheshimiwa Spika wetu alisema toka awali, muda unavyokwenda na kadi hali inavyojitokeza ndivyo ambavyo na sisi tutajitune na kujiadjust accordingly. Mwisho wa siku tufanye kazi ambayo Watanzania wametutuma.
Tunaona mwaka huu pengine huenda bunge likaahirishwa mapema kwa mwezi mmoja tofauti na miaka mingine. Unadhani hii itakuwa na athari yoyote?
Midhali sisi tutakuwa tumetimiza wajibu wetu kama bunge, wajibu mkubwa ikiwa ni kutunga sheria na hivi sasa kupitisha bajeti na baadaye tupitishe ile sheria ya mswada wa fedha. Midhali yote yatakuwa yamefanyika, mimi sioni athari yoyote, lakini tukabiliane na mazingira jinsi ambavyo yatakuwa yamejitokeza, lakini mwisho wa siku yale ambao wananchi wametutuma tupate kuyatimiza kusudi maisha na nchi iweze kuendelea, kwa sababu hata kama korona itaendelea kuwepo, lakini lazima kuna vitu viendelee kuwepo. Kwa muktadha huo ndio maana mimi naona vyovyote itakavyokuwa, viongozi wetu wana assess situation, tutafanya katika mwisho wa siku tuhakikishe kwamba tumetimiza yale ambayo Watanzania wametutuma, ili taifa na maisha yaweze kuendelea tukimtanguliza Mungu.
Nam ni mwenzetu hapo Abubakar Famau akizungumza na baadhi ya wabunge kutoka eneo la Dodoma.